Tarehe 5 ya Novemba kwa maana ya mwaka 2023, jambo kubwa lililopo katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ikidhaminiwa na mdhamini mkuu wa NBC Premier League ni Simba Sports akimkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika dimba la kikanuni, yeye akiwa nyumbani. Miko Kisugu, ni siku ambayo unaisubiri kwa namna gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tunafikisha salama, lakini pia niseme ni siku ambayo kwa kweli tunasubiri kwa hamu. Ni wiki ambayo hivi sasa lazima nikiri kwamba tunaishi kwa pressure, kwa sababu haijawahi kutokea mechi ya Simba na Yanga ikawa rahisi. Unaweza tu ukazungumza katika mdomo wako kwamba hii mechi nyepesi, lakini ndani ya nafsi yako unajua kabisa unakwenda kukutana na mechi ambayo ni tofauti kabisa na mechi ambazo tunavyocheza leo. Unaweza ukacheza na Al Ahly, unaweza ukacheza na Wydad, unaweza ukacheza na Raja Casablanca, lakini mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports ni mechi ya kipekee, ni mechi ambayo inaendelea kuishi, na ndio maana leo unaweza ukakuta kwamba mtu anaweza akakupa historia ya Simba na Yanga namna ambavyo miaka ya nyuma ilivyopita. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina pressure, ni mechi ambayo ina tension kubwa, ni mechi ambayo kila mmoja target yake, mawazo yake, fikira yake anaiangalia game. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima nikiri ni mechi ngumu, kwa sababu Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Umekuwa mkongwe sasa kwa maana ya sekta ya kuliangalia football. Bila shaka kuna dabi nyingi sana ambazo umewahi kuzitazama ambazo Azam hajachukua haki ya matangazo ya kuonyesha na zile ambazo Azam amechukua haki ya matangazo ya kurusha michezo hiyo. Kwa namna ambavyo kikosi cha Simba hivi sasa kilivyo na namna unavyokitizama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ugumu na urahisi utakuwa wapi hasa ukijitazama wewe kwa mpinzani wako?
Kimsingi ukitazama kwamba kwenye football lazima tukiri kwamba Simba Sports tuna kikosi bora tofauti na Dar es Salaam Young Africans. Kwanza ubora unatokea kwamba namna ambavyo ligi ilivyoanza NBC League, tunaelekea kwenye mechi ya Simba sita itakuwa ya saba, Dar es Salaam Young Africans itakuwa ya nane. Simba katika mechi sita ambazo hii ya saba tunaelekea, kwa maana hizi sita mpaka hivi sasa ni klabu pekee ambayo hatujapoteza mchezo kwa NBC League. Wenzetu Dar es Salaam Young Africans wamepoteza. Lakini ukiachilia hivyo, kikosi cha Yanga tumekutana nacho hiki ambacho mwaka huu kimesajiliwa katika mashindano ya ufunguzi wa ligi Tanga Mkwakwani kule ngao ya jamii, maana yake tukapata matokeo mazuri. Na ukiachilia mechi ya mwisho ya NBC League, maana yake ya mwaka jana, tumekwenda tumemfunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hivi vitu ukivichanganya kwa pamoja, ukikompare, unaona kabisa ubora wa Simba mwaka huu tutaenda kuendeleza kile ambacho kila mwana Simba anahitaji kukiona, kupata point tatu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ubora wa kikosi changu namna ambavyo kilivyo, naamini kwamba tunakwenda kupokea matokeo mazuri. Lakini ukiachilia hivyo, tumetoka kucheza mashindano ya African Football League, mashindano ambayo nahisi kwamba yametuongezea kitu wana Simba Sports. Ukiachia mashabiki, ukiachia management, lakini naamini kwamba kikosi cha Simba pia kuna kitu kimeongeza katika haya mashindano. Tumecheza mechi moja, lakini mechi ambayo ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu. Unapokwenda kucheza na bingwa Afrika, maana yake kwamba kuna kitu lazima utajifunza kutoka kwa huyu mtu ambaye uliocheza naye. Kwa hiyo kwa yote ukiyakusanya, mimi naona kwamba tuna kikosi bora ndio ambacho kinaweza kutupa nafasi sisi wana Simba tukatembea kifua mbele, tukajua tunakwenda kuchukua point tatu zile Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote tuna mwalimu bora. Tuna mwalimu bora, bora sana. Ni mwalimu ambaye hivi sasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Tanzania bara, ana miezi 11 hajapoteza mchezo kwenye ligi ya NBC.
Miezi Tuweke takwimu nzuri zaidi.
11.
Miezi 11
Hajapoteza mchezo kwenye ligi ya NBC toka
Ana unbeaten kwa maana hiyo.
Unbeaten. Ukiachia miezi 11 toka ingie Tanzania bara, tumtambue huyu ndio mwalimu Robertinho aliyepewa dhamana na Simba Sports. Kwa timu za ndani amepoteza mechi moja dhidi ya Azam Football Club katika mashindano ya Azam Federation Cup. Maana yake tunaingia, tunaamini jemedali aliyepewa dhamana kutuongoza ni mtu makini ambaye anaweza kutuongoza kutupelekea kuchukua point tatu zile Dar es Salaam Africans.
Mr. Objective
Robertinho,
mbali ya kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, kwa maana mpaka hivi sasa unavyozungumza Simba hajaruhusu kupoteza mchezo wa aina yoyote, hali ya kuwa yeye pia anaruhusu kushambuliwa kwa maana idadi ya mabao ambayo safu ya ulinzi imekuwa ikiruhusu.
Mpira umebadilika, tupo katika modern football, kwa maana ya kwamba jukumu la kukaba au kushambulia si la washambuliaji peke yake, wala la kukaba si la walinzi peke yake. Tatizo liko wapi kwa upande wa Simba Sports? Unaliona tatizo hilo kwamba licha ya kwamba mnashambulia lakini mnaruhusu kushambuliwa?
Ni kweli kwamba kwenye football huwezi ukacheza 90 minutes zote bila kushambulia wala bila kushambuliwa. Lakini lazima nikiri kwamba kumetokea na kamtindo kidogo kwenye defense yetu, tunaruhusu magoli ambayo kimsingi kwamba kuna makosa ambayo tunafanya, wenzetu wanapata nafasi ya kutuadhibu. Lakini naamini siku zote ili upate kufunga, maana yake opponent wako lazima afanye makosa.
Makosa.
Na ili uruhusu goli, maana yake lazima defense yao au timu yako ifanye makosa.
Makosa.
Na naamini mwalimu Robertinho hiki ambacho kinachotokea anakiona. Tuna center forward Chamalon, tuna Inonga Baka. Kwanza ukiangalia kati ya Chamalon na Inonga Baka, naamini bado hawajakaa muda mrefu kuweza kupata japokuwa mechi 5, 6, 7 mfululizo kucheza kwa kwenye pattern moja. Toka usajili uanze au mara nyingi wanapishana. Nafikiri Inonga Baka wanamuona juzi alipata majeraha akakaa nje kwa muda mrefu, kwa maana yake ile combination ya Inonga Baka na Chamalon bado haijakuwa kwenye standard pekee. Lakini naamini kwamba ni makosa ambayo yanarekebishika. Ni makosa ambayo naamini mwalimu Robertinho anayafanyia marekebisho katika kiwanja cha mazoezi siku hadi siku. Naamini kwamba ni tatizo ambalo litakwenda kutatuliwa muda si mrefu.
Kwa upande wa Ali Salim, tukibakia katika eneo hilo hilo ambalo ndo linaimarisha zaidi ulinzi, kwa maana ya kutokuruhusu, kuna namna ambayo unaona kwamba yapo makosa ambayo yeye ndo anakuwa sababu, kwa maana kuna mipira ambayo inatakiwa ije inakuwa ni mipira ambayo anaitema, na maana unamruhusu mpinzani kufanya lolote ambalo anaweza kuamua kulifanya kwa pindi mpira utakapofika kwenye mguu wake. Kipi kifanyike?
Kwanza naamini kwenye football mistake ipo kwenye football. Lakini leo unapozungumzia Ali Salim lazima tukubali unamzungumzia goalkeeper chipukizi ndani ya Tanzania.
Soda.
Lakini unapozungumzia Ali Salim na uchipukizi wake, naamini ndio goalkeeper ambaye amepata mechi ngumu katika vijana takriban miaka 15 20 iliyopita, unamzungumzia Ali Salim akiwa goalkeeper mzaa.
Na akiwa golikipa mzawa
Kwa hiyo kwenye football kufanya mistake ni jambo ambalo linatokea. Mimi naamini Ali Salim ni kijana mdogo ambaye anaendelea kujifunza siku hadi siku. Ni kweli nakiri kwamba kuna makosa ambayo anafanya kama mwanadamu. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza dakika 90 asikosee. Kwa sababu siku zote naamini kwamba football ni mchezo wa makosa yenye kujirudia. Makosa yenye kujirudia. Kimsingi kama nilivyojibu mwanzo, naamini mwalimu wa goalkeeping ni mwalimu mzuri na anajua Ali Salim ni kijana mdogo, siku hadi siku naamini anazidi kumtrain, kumfahamisha namna ambavyo anatakiwa nini afanye, aache mistake ambazo ndogo ndogo zinazotokea. Naamini itafika mahala muda si mrefu tutakwenda kumtangaza kwa Tanzania One Ali Salim. Kwa sababu leo nashuhudia amecheza mechi kubwa na Wydad, Ali Salim amekuja kucheza mechi kubwa na Al Ahly, na mwaka jana Champion League mechi nyingi yeye ndo amecheza baada ya Aishi Manula kuumia. Kwa hiyo naamini kwamba lazima nikiri kweli kuna mistake anafanya, lakini mistake ambazo kila mwanadamu yote anaweza kufanyaje kuzifanya kwenye mpira. Naamini kwamba mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi atafanyia marekebisho, atakwenda kuonyesha ubora zaidi tofauti na